Bwana Haji Sunday Manara Bugatti amefunguka kwa kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kukifanya. Haji Sunday Manara ameizungumzia Simba kwa ule moto ambao wanao sasa hivi. Kumbuke kwamba Haji aliwahi kuwa msemaji wa wekundu wa Msimbazi zamani kabla akaondoka akatumikia katika timu ya wananchi Young Africans, na sasa hivi tunaelewa ya kwamba sio msemaji wa Young Africans lakini ni mwanachama na shabiki wa Young Africans. Lakini leo hii baada ya wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi mnono mabao 5-2 dhidi ya Kagera Sugar pale katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera katika wilaya ya Bukoba, imemfanya Haji Sunday Manara avunje ukimya na kufunguka yale ambayo anayaona mazuri ndani ya Simba yanachagizwa na nini. Kitu ambacho Manara amefunguka ni kwamba amesema hivi, Simba imekuwa na mwendelezo mzuri sana kutokana na utulivu ambao uko ndani ya klabu yao kwa sasa hivi. Simba inaendelea kufanya vizuri kwenye ligi, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa kutokana na utulivu ambao upo katika benchi la ufundi, lakini pia viongozi wameamua kutoa tofauti zao ambazo zilikuwa katika misimu kadhaa, na sasa hivi wameungana ili mradi kuhakikisha timu yao inasonga mbele. Naipongeza sana Simba Sports Club, nawapongeza sana viongozi wa Simba pamoja na wachezaji wao, wameonekana kuungana kwa kipindi hichi ili mradi kuipambania timu yao. Haji Manara amefunguka hivyo na kuipongeza Simba Sports ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kinasababisha mambo kuwa mazuri ndani ya Simba ni kuungana na kusikilizana, yani kwenye kila engo, kuanzia kwenye uongozi wa juu, benchi la ufundi, lakini pia hata kwa wachezaji wa Simba wanaonekana ya kwamba sasa hivi wameungana, wamekuwa kitu kimoja, kitu hicho ambacho hakikuwepo katika misimu mitatu iliyopita. Ukumbuke ya kwamba misimu mitatu iliyopita Simba kulikuwa na migogoro mingi sana ambayo ilikuwa inaendelea. Viongozi, mara kiongozi huyo hatumtaki, mara kiongozi huyo atupishe, lakini kwa mwaka huu toka ulivyoanza msimu huu hayo yote hayasikiki. Sasa Manara anakuambia ya kwamba hicho ni kitu kikubwa ambacho Simba wamekishinda na wameamua kuwa kitu kimoja. Lakini ukumbuke ya kwamba kipindi ambavyo msimu unakaribia kuanza, kipindi cha usajili dirisha kubwa, mwekezaji mwenyewe Mo Dewji aliamua kuchukua majukumu yale makubwa ambayo mwanzoni hakuwa nayo yeye. Yaani aliamua kuchukua majukumu yale ya usajili ambayo zamani tulikuwa tunaelewa kwamba alikuwa harakati zote hizo anazo Try Again pamoja na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba. Lakini kipindi dirisha linaanza, rais wa heshima ambaye pia ni mwekezaji mkuu wa Simba akasema ya kwamba msimu huu nitasajili mimi, kwa hiyo lawama zote ambazo zitatolewa nitaletewa mimi, yani nipewe mimi. Kwa hiyo huenda ya kwamba Mohamed Dewji ameisaidia kwa ukubwa zaidi kuirekebisha Simba hii ambayo sasa hivi inaonekana na utulivu mkubwa sana. Lakini Manara amejaribu kugusia pia kwa vilabu vingi ambavyo kwa sasa hivi vinaonekana haviko katika hali nzuri. Hata Young Africans amewagusia na kusema ya kwamba Yanga wana timu nzuri sana, wana wachezaji wakubwa wenye quality kubwa ya kuchezea klabu yoyote barani Afrika. Lakini shida ya Young Africans kwa sasa hivi ni utulivu. Hakuna utulivu kwa viongozi wa Young Africans, hakuna utulivu hata kwa wachezaji pia. Yani kinachoikosti Yanga ni kwamba kwa sasa hivi utulivu ule hakuna, na ndio maana hata hivi juzi karibuni hapa juzi kati tumeona aliyekuwa kocha mkuu Gamondi aliondolewa ndani ya timu hiyo. Lakini wapo ambao wana Yanga damu kwelikweli, hawakutaka Gamondi aondolewe, na mpaka sasa hivi wanahoji shida ya Gamondi ilikuwa ni nini hasa, tatizo lilikuwa ni nini hasa mpaka Gamondi akaondolewa. Lakini pia kuna wachezaji ambao ndani ya Young Africans wanaonekana kwa sasa hivi hawachezi na hawajitumi kama vile ambavyo walikuwa wanajituma misimu miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo hii ni tatizo ambalo Manara analiona na akafunguka wazi ya kwamba shida inayoitesa Young Africans kwa sasa hivi ni utulivu ndani ya klabu hakuna katika nyanja tofauti tofauti na klabu kama ya Simba. Ndugu yangu, nikwambie kwamba hizi vilabu usivione tu vingi unapata matokeo mazuri, sio vya Tanzania tu, hata vya Ulaya.
Kuna klabu inafanya vizuri, ujue kuna utulivu kuanzia kwa uongozi, kwa sababu uongozi uko na utulivu, basi hata wachezaji nao watakuwa na utulivu. Lakini kama uongozi hautakuwa na utulivu, basi kuhusu kwa timu kufanya vizuri kwa wachezaji sahau, maana mifarakano itaingia mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo moja kati ya kitu kizuri ambacho Simba wamekishinda msimu huu ni kuamua kuungana na kuwa kitu kimoja, na sasa hivi matunda yanaanza kuonekana. Matunda ya Simba yanaonekana, wachezaji wana furaha, wachezaji wanajituma, wanapambana, hata wanavyocheza wanaonekana kabisa wanahitaji kitu, wanapambana, tofauti na misimu miwili mitatu ambayo ilipita. Kumbuke kwamba Manara amefunguka, lakini jana Young Africans ilicheza, lakini Manara hakuongea chochote. Yanga ilicheza, ilishinda 3-2, Manara hajaongea. Huenda ya kwamba pia Manara akaona ya kwamba Yanga ilishinda goli 3-2, kwa hakuridhishwa kwa namna ambavyo timu ilicheza. Na ndio maana Manara leo anatoka na kusema ya kwamba Simba iko vizuri, lakini kubwa zaidi ni utulivu ambao upo ndani ya klabu yao. Kumbuka sasa hivi ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara, wekundu Simba wako kileleni kule, wako juu na alama zao 34 na michezo yao 12, michezo 13 kumradhi. Lakini ukiangalia anayemshika anayemfuatia nafasi ya pili utamkuta Azam akiwa na alama 33, akiwa kazidiwa alama moja tu na Simba. Lakini tofauti ni kwamba Azam ana michezo mingi, ana michezo 15, Simba ana michezo 13. Kwa hiyo Simba bado ana michezo miwili kwa Azam. Kwa hiyo Simba ikishinda hapo moto mdundo. Lakini ukiangalia kwa watani zao Young Africans ambao wao wana alama zao 30 na mpaka sasa hivi wana alama 30 wana alama 30. Young Africans wana alama 30 mpaka sasa hivi, lakini wana michezo 12. Kwa hiyo ukimwangalia hapo bado wana michezo Young Africans, Simba na michezo 13, Yanga ana michezo 12. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, Yanga akishinda mchezo wa kesho wanakuwa wako sawa, lakini atakuwa kazidiwa alama moja na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini shida kubwa ni kwamba kinachoonekana Simba sasa hivi ni utulivu, na ndio maana Haji Manara akaamua afunguke wazi. Lakini pia amewasihi sana viongozi wa klabu yake Young Africans kwamba wawe na utulivu katika kipindi hichi ambacho mzunguko wa kwanza unakwenda kumalizika. Kumbuka mzunguko wa kwanza unaenda mwishoni sasa hivi. Kwa hiyo ameomba wawe na utulivu kwa sababu wanapata mashaka akiona Simba iko hivi, anapata mashaka huende ikawa msimu mbaya kwao Young Africans. Hicho ndio kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara kuhusiana na Yanga yake. Anakwambia sawa Yanga, lakini mapenzi yana nguvu sana, huenda anaitupia dongo la makusudi Young Africans. Jue kwa Manara amekulia Simba muda mrefu, anawasema na anawasimanga wenzie kijanja, lakini yeye usikute moyo wake ni Msimbazi. Hilo nimesema tu. Lakini tunaelewa kwamba sasa hivi ni mwanachama wa Young Africans. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha comment yako hapo, lakini usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme asante.